Mimi niwapongeze kwa kata yenu kuwa shwari. Niwapongeze vijana wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kazi kubwa mnayofanya, lakini niwapongeze kwa wale wote wanaosupport ulinzi wa umma, niwapongeze sana. Lakini niwaulize wananchi, haya maeneo tunayafahamu. Mara ya mwisho mmesikia bunduki kata hii lini? Wananchi labda mnijibu, mara ya mwisho mmesikia bunduki lini? Kwa nini? Mambo yanakwenda vizuri. Sawa sawa. Hebu naomba tujipige makofi. Vijana wetu, ndugu zetu wamepata madhira ya panya road. Nilikuwa na mhoji mmoja kule Kunduchi, amini kule Chanika. Hao vijana wanachofanya ni vijana wadogo, wamekamatwa, ni vijana wadogo miaka 10 mpaka 16. Huwa wanakutana kwenye uwanja wa mipira, wanakutana kwenye pool table, wanakutana kwenye michezo. Mchezo wa mpira ukishaisha, wanabaki wanavuta bangi, unakuta kuna vifurushi kwenye mabegi, kuna konyagi. Mipira ikishamalizika, wanabaki wanapanga. Wakipanga kwenye kundi lao lile, kuna wale ambao wenye roho mbaya ndio unakuta wanapewa shoka, wanapewa panga, wanapewa visu. Na wale ambao unakuta wana roho nzuri ambao wanaonekana ni warahimu, wanapewa fimbo. Lakini wanachofanya ni kwamba wanakuwa wamesha target zile nyumba kwamba tunakwenda kufanya operation ya uhalifu, na ndicho kilichofanyika. Na wahalifu wengi wanatoka maeneo hayo hayo. Wahalifu ni vijana wetu. Lakini Watanzania wenzangu, kuna mambo nataka kuwauliza hapa. Sijui mtanijibu lini, lakini mtajijibu wenyewe. Wewe baba mwenye familia, wewe mama mwenye familia, jiulize, una watoto wako wangapi ambao ni wahalifu? Kama umezaa watoto 10, 20, watoto wako wangapi ni wahalifu? Na kama wapo wahalifu, kama sio wahalifu, shukuru Mungu, endelea na mambo yako. Lakini kama kuna wahalifu, chukua hatua. Hatua mojawapo, kukanya. Kama haelewi, julisha jeshi tuweze kumhudumia. Kama hutaki ahudumiwe na polisi, atahudumiwa na wananchi wenye hasira kali. Kwa sababu wananchi wakitoka hakuna namna. Wananchi wakitoka hakuna namna. Kwa hiyo hapa mlipo wenye watoto, jiulize, watoto wangu wangapi wanavuta bangi? Na kama wanavuta bangi, taarifa iliwahi kupeleka jeshi la polisi? Ndio au hapana? Je, wewe kizazi chako umeleta duniani kuwasumbua Tanzania? Je, kesho na kesho kutwa unapoondoka hapa duniani, watoto wako unawaachaje? Watoto wenzako wanakuwa viongozi, watoto wenzako wanakuwa ma IGP, wanakuwa ma DC, wanakuwa kama diwani. Wewe wako wanakuwa na paruanja, wanaparua kama paka, unajisikiaje? Hebu nipigie makofi hapo. Hebu kwanza wale ambao wana watoto wao hapa ni panya road, onyesha mikono. Makofi hapo. Manake nini? Watanzania wenzangu, manake nini? Zaa watoto kulingana na uwezo uliopo. Somesha mtoto kwa kadri Mungu alivyokuwezesha. Mtoto akimaliza shule, hata kama asipoenda masomo ya juu, hakikisha kwamba unamweka mahala. Kama unauza vitumbua, muendeleze. Kama kuna kitu cha kufanya, afanye. Nilikuwa napita, ndugu zangu wana wazo, Miaka hiyo 18, 19, 20 wanacheza bao. Muda unakwenda, wanazeeka, hawana walichofanya. Unategemea nini? Niwaombe sana viongozi wa serikali za mtaa, kwenye mtaa wako usibali ukawa ni kijiwe cha vijana, tuwasaidie vijana. Na wewe kijana jiulize, mimi leo ni kijana, kesho nakuwa na familia yangu, familia yangu inaishije? Itaishije hiyo familia yangu? Naona kuna watu wanaanza kunipiga majuku hapa, nitasikia vizuri. Lakini mimi niko vizuri sana. Hivi wewe utapiga bodaboda, yani wewe utakuwa mtu wa kupiga unaita nini? Kupiga debe. Utafika umri wa mzee Siro hapo unapiga debe kweli? Yaani una plan na maisha yako. Hivi wewe umri wako kijana, maana unaingia kwenye nyumba kijana. Mzee kama mimi nitaingia hiyo chumba kana nitakujaje mlango? Hivi wewe utakuwa mwizi wa kupora pora? Unaiba televisheni itakusaidia nini? Huwezi kukaa na kufikiria nifanye nini kwa baadaye mimi na maisha yangu na familia yangu, sio? Kwa hiyo salamu kwa vijana. Leo nyinyi ni vijana, kesho ni wazee. Narudi. Leo ni vijana, kesho ni wazee. Na uzee haupigi hodi. Fanya maandalizi yako. Vijana mmenipata vizuri? Vijana mmenipata vizuri? Kazi sio kuajiriwa tu. Kazi sio kuajiriwa tu. Nenda pale Kariakoo. Wote wanafanya pale biashara darasa la 7, darasa la 4. Na bahati nzuri watu wenye degree wengi wafanye biashara. Kwa sababu mtu ambaye anakuta si ana masters ana PhD yake, kwanza ni mwoga kufanya biashara. Mtu anayefanya biashara ndio anasema mimi najaribu bana. Wengine wanasema take risk. Unakuta kesho wote hapa ukiangalia wenye maduka makubwa si wasomi. Lakini wewe unasubiri mpaka uajiriwe. Ajira yenyewe haipo. Kwa hiyo utasubiri ajira mpaka lini? Vijana mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri? Hebu makofi hapo. Lakini sisi wazee, wakina mama, hivi unapokuwa sikatai, Mwenyezi Mungu amesema tuzae tuongezeke, sawa. Sasa unapopiga sana watoto inakuwaje baadaye? Kwanza unafikiri ndio starehe hiyo? Jambo kubwa, pata Mungu akusaidie watoto bora, sio bora watoto. Lakini una sababu gani ya kulinda mtoto wako kama ni mhalifu? Una sababu gani ya kuzuia kuwachukia wanaosema mtoto wako ni mhalifu kama ni mhalifu? Kwa nini unaleta zongo mbingo kwa mtu ambaye anakwambia mtoto wako ni mhalifu? Anakusaidia. Msikilize, chukua hatua, kesho mtoto akusaidie. Sisi tunakwenda nguvu zinaisha. Mtoto wako ambaye huwezi kulea leo akawa na future nzuri hata kusaidia, utakuwa umezaa tu mtoto.